Matukio ya mauaji ya watu ambayo yamekuwa yakizua simanzi miongoni mwa wanajamii katika wilaya ya Manyoni mkoani Singida yamefikishwa kwa mkuu wa mkoa huo Peter Serukamba. Katika hali ya kushangaza, wananchi wamedai kuwa pikipiki zinazomilikiwa na askari polisi wa Manyoni kwa ajili ya kuendesha biashara zao ndizo zinazotumika kwenye mauaji hayo. Kwa masikitiko makubwa, wakizungumza juzi mbele ya mkuu wa mkoa huo ambaye alikwenda katika wilaya hiyo kusikiliza kero za wananchi, wamedai kuwa kila wiki lazima waokote maiti sehemu fulani. Wakinukuliwa, wananchi hao wanasema, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hapa Manyoni vifo vimekithiri sana, kila wiki lazima tuokote maiti mahala fulani, lakini sio kwamba wananchi wa Manyoni hawawafahamu wahalifu, bali wanawafahamu, alisema Priska Maleta. Maleta ambaye wakati akizungumzia suala hilo, mamia ya wananchi walikuwa kwenye kikao hicho walikuwa wakimshangilia. Alisema wananchi wameshindwa kutoa taarifa polisi kutaja wanaohusika na uhalifu huo kwa sababu baadhi ya polisi sio waaminifu, wanaficha siri za watoa taarifa. Mwananchi mwingine Khalfani Zuberi Paloto alilalamikia jeshi hilo kitengo cha upelelezi kuwa mtu anapopeleka mashtaka kituoni na kufunguliwa jarada, badala ya kukutanishwa na askari mpelelezi wa kesi yake hupewa namba ya simu na kila ikipigwa mhusika husema yupo nje ya wilaya. Mimi nilipeleka kesi ya wizi nikapewa namba ya simu ya mpelelezi, nilipompigia akataka nimpe namba ya simu ya mshtukiwa. Alipigiwa simu akimuita kituoni, lakini mshtukiwa alipofika hakumkuta aliyemuita, alisema. Paloto alisema tatizo hilo limekuwa sugu kwenye idara ya upelelezi ya polisi wilayani humo, hali inayowafanya waamini huduma haziwezi kuwa na ubora unaotakiwa kutokana na unyeti wa idara hiyo. Mkuu wa polisi wilaya ya Manyoni OCD Ahmed Makele akijibu madai hayo alikiri kuwepo kwa mauaji hayo ya mara kwa mara wilayani humo. Makele alisema jeshi la polisi limeanza kuchukua hatua za kukabiliana na mauaji hayo na watu kadhaa wamekwisha kukamatwa na misako zaidi bado inaendelea kufanyika ili kukomesha vitendo hivyo. Kutokana na malalamiko hayo ya wananchi, mkuu wa mkoa wa Singida Serukamba amemwagiza ofisa usalama wa taifa wa wilaya ya Manyoni DSO kuunda kamati itakayoshirikiana na vyombo vyote vya usalama kuchunguza mauaji hayo. Serukamba ambaye alionekana kuchukizwa na suala hilo alisema mkoa anaouongoza hauwezi kukubali kuwa na askari wanaoshirikiana.